Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja Mheshimiwa Ayubu Mohamed amefanya ziara fupi ya kuwatembelea na kuwafariji wananchi wa mkoa huo waliopata maafa ya nyumba zao kuezuliwa na upepo mkali ulioambatana na mvua kati ya tarehe 1 na tarehe 7 ya mwezi huu. Katika ziara hiyo, RC Ayubu amesema pindi maafa kama hayo yanapotokea, serikali huchukua hatua ya kuhakikisha wananchi wake wapo katika mazingira salama na kuwapatia mahitaji muhimu ikiwepo chakula, nguo na malazi.
Nianze kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kuendelea kutupa uhai na uzima, kutuwezesha kukutana hapa jioni hii kwa dhamira ya kuweza kupeana faraja, upole kutokana na athari iliyotokana na upepo mkali, ambapo kwa wilaya yetu hii ya Kaskazini Unguja changamoto hii ilianza kuanzia tarehe mosi, lakini siku ya tarehe 7, siku ya Ijumaa, hali kidogo ikabadilika, tukaongezeka kidogo maeneo yaliyoathirika na vile vile tukapata athari zaidi kubwa kuliko ile ya mwanzo. Na mimi kwa niaba ya serikali ya mkoa na serikali zote mbili kama alivyosema mwenyekiti, nimekuja kuwaona kwa lengo la kuwafariji. Na katika hili utaratibu wetu wa serikali kunapotokezea maafa ya namna hii, la kwanza tunahakikisha wananchi wetu wanapo mahali pa kulala, ambapo kwa taarifa tuliyokuwa tunachukua kwa sheha ni kwamba wale wote waliopata athari hii wanapo mahali pa kulala. Jambo la pili, kuhakikisha kuwa wanacho chakula, na la tatu kuhakikisha kuwa wanazo nguo za kujistiri. Jambo la nne linakuwa ni kufanya tathmini ya athari iliyotokana na upepo huo, iwe ya miti, iwe ya majengo, iwe ya vitu mbalimbali. Kwa hiyo katika msingi huo, ndugu zangu wananchi wa Kigongoni, na mimi leo nimekuja, na nimekuja angalau kwa lile la chakula. Tunafahamu kwamba wale wote waliohamia kwenye majumba ya watu wamekwenda kuongeza familia. Kwa kuwa wamekwenda kuongeza familia, maana yake kuna uhitaji zaidi wa chakula. Kwa hiyo na sisi kupitia serikali na wadau wetu mbalimbali tumekuja kuwapatia chakula, ikiwa ni sehemu ya hatua ya kwanza ya kuhudumia watu waliopatwa na majanga kama haya ya kwetu ya maafa.
Na alitaja idadi ya maeneo yaliyoathiriwa na upepo huo, pia idadi ya nyumba zilizopata athari, na ameeleza lengo la kufanya ziara katika maeneo hayo yaliyoathirika.
Kama nilivyoeleza hapo awali kwamba katika mkoa wetu siku ya tarehe mosi mwezi huu wa 4 na tarehe 7 mwezi wa 4, kwa nyakati tofauti kulitokezea upepo na mvua pamoja na radi, na mvua na upepo huo viliweza kuathiri wananchi wetu katika maeneo mbalimbali. Wameathiri katika shehia 6 na wastani wa nyumba 124 zimeweza kuathirika pamoja na misikiti miwili ndani yake. Shehia 6 zilizoathirika ni pamoja na shehia ya Tazari ina nyumba 3 zilizoathirika, shehia ya Kilimani ina nyumba 9 zilizoathirika, shehia ya Kidoti ina nyumba 29 zilizoathirika, shehia ya Juga Kuu ambayo ndiyo hii tulipo sasa ina nyumba 19 zimeathirika, shehia ya Kigongoni ambayo ina nyumba 61 pamoja na misikiti miwili, na shehia ya mwisho ni shehia ya Mwanda ina nyumba 3.
Naye mbunge wa jimbo la Nungwi Mheshimiwa Simai Hassan Sadik aliwapa pole wananchi waliofikwa na maafa hayo na kuiomba serikali kujenga nyumba maalumu zitakazokuwa zinasaidia kuwahifadhi wananchi pindi maafa kama hayo yanapotokea.
Jimbo letu sisi si jimbo la furaha sana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tofauti na majimbo mengine. Jimbo letu sisi ni la maafa na la majanga zaidi. Matatizo ya maji tunakulilia jimbo hili. Matatizo ya shule tunakulilia jimbo hili. Majanga ya kimaumbile, upepo, tunakulilia jimbo hili. Majanga ya bahari tunakulilia jimbo hili. Sasa ipo haja na ipo kila sababu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama itakupendeza, unapokaa kubwani zaidi, basi ona haja ya kujenga nyumba mahususi za maafa. Nungwi si maafa tena, ni nyumba za watu binafsi. Lakini sasa tutenge kitengo maalum kabisa kwa jimbo hili. Upepo ndio njia zake, Sisi tupo huku miaka na miaka, hakuna mwaka hata mmoja tunaokosa majanga ya kimaumbile, hususan upepo na swala zima la bahari.
Nao baadhi ya wananchi waliofikwa na maafa hayo wamemshukuru mkuu wa mkoa kwa kwenda kuwatembelea na kuwafariji.
Nimesikia kwa kweli afadhali sana, nimesikia afadhali sababu wakati wenyewe ndio mgumu kidogo huu. Kwa hiyo kupata vitu kama hivi pia kimefarijika kidogo, si haba, nashukuru.
Serikali kwa kuwa ni serikali yetu na sisi ndo wananchi wa nchi hii, tungelitoa wito tu kwa serikali kwamba kama itakuwa kuna chochote cha kuisaidia basi ije tusaidie, sio mimi tu, hata wenzangu wengi ambao walipata madhara haya, kwa sababu za hali zetu za kiuchumi ni duni sana. Sasa tunaiomba serikali ije itusaidie kwa kadri ya uwezo ambao Mungu ameijalia, kwa sababu ina majukumu mengi. Basi ije tuone, tuangalie, tufariji kama hivi. Tunashukuru mkuu wa mkoa kutufikia hapa. Mashallah, Mungu ambariki.
Kwa kweli nasikia furaha sana kuja mkuu wa mkoa kuja kutufariji watu. Tunashukuru sana Mwenyezi Mungu amjalile kila la kheri katika serikali kuiongoza vizuri, na sisi pia akarudi tunashukuru, alhamdulillah, tunashukuru sahaba, alhamdulillah.
Mtazamaji, kila jambo hutokea katika maisha ya binadamu kwa kudra zake Mwenyezi Mungu. Hivyo tusiishie kulalamika tu, bali tumuombe sana Mwenyezi Mungu atuepushe na majanga na maafa tusiyoweza kuyahimili. Insha Allah. Mimi ni Nuru Mangi wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.